Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Karibu kwenye mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, ziwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, X zamani Twitter pamoja na TikTok. Huko kote tunapatikana kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John.
Ambao ni mwaka wa fedha tunaoendelea nao, tulikuwa na bajeti ya bilioni 37 252 milioni 114 elfu. Kati ya fedha hizo asilimia 60.1 ambayo ni bilioni 22 hizi ni kwa ajili ya mishahara, lakini bilioni 1.5 sawa na asilimia 4.2 ni fedha za matumizi mengineyo kutoka serikali kuu, na bilioni 5.8 ambayo ni sawa na asilimia 15.6 hizi ni fedha za makusanyo yetu ya ndani, na bilioni 7.2 ambazo ni sawa na asilimia 19.4 hizi ni fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu na kwa wahisani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza mwaka wa fedha tulipokea hela ambazo hazikuwa katika makisio milioni 85, lakini kuna hela ambazo tulivuka nazo mwaka hatukuweza kuzitumia katika mwaka wa fedha 2024/25, tukazitumia katika kipindi hichi ambazo ni bilioni 1 778 milioni.
Tumeambiwa kuna changamoto baadhi kwa kukoswa vifaa hasa idara ya elimu na afya na maeneo mengine. Wakati wanatuambia haya maneno, lakini bado wametuambia walikuwa na bakaa ya 1 billion point 7. Sasa unakuwaje na fedha kwenye akaunti alafu unalia shida? Kwa hiyo hilo nalo naomba nipate, kwa nini mnakuwa na fedha alafu bado mnalia kwamba kuna ukosefu wa vifaa? Sasa tujue shida ni nini. Lakini pia kwenye vipaumbele hapa sasa hatujaona ni namna gani mmejipanga, aidha kwamba tutakapokuwa wananchi hata wameendelea kuchanga hizo pesa, serikali imeendelea kuleta vifaa, serikali imeendelea kuleta vitu vingine na kujenga hata hayo majengo makubwa mazuri, uboreshaji wa huduma kwa wananchi umekaaje? Vile vibanda vilijengwa na wananchi, vibanda vya halmashauri siku zote wanajenga wananchi wenyewe, na ndio maana utaona bei haiwezi kulingana na bei ya vibanda vya watu binafsi kule mtaani. Kwa hiyo wanapokuwa wamejenga wao wenyewe kwa gharama zao, ina maana tayari walishatumia gharama. Kwa sababu halmashauri haikuwa na pesa ya kujenga, ndio sababu wanalipa less than the amount unayoiona kule mtaani.
Vyanzo mama ni pamoja na hivi ushuru wa vibanda, ndio vyanzo mama. Sasa tusipoangalia vyanzo mama na kuviwekewa macho kwa umakini zaidi, hii halmashauri kuna wakati tutashindwa hata kujiendesha, tutashindwa hata kujilipa posho tunapokuja kwenye vikao hivi, kwamba hata kuna kaposho tunatoka nako hapa. Sasa kumbe kuna haja ya kuboresha na kuangalia kwa umakini sana kwenye eneo hili la vibanda. Sasa eneo hili la vibanda, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu wamejenga, lakini pia wako waliojenga lakini mikataba yao imeisha, lakini pia ambao wamejenga hata kwa sasa nao pia wanapaswa kuangaliwa, ni kweli, lakini si kuna mkataba? Mkataba tumekupa eneo letu la halmashauri hili hapa, jenga kibanda chako, lakini bei ya soko ya kibanda kwa sasa hapa mjini ni milioni 3,600,000. Wewe ukishajenga utakaa kwa muda fulani au utakuwa unatulipa kwa shilingi fulani, baada ya hapo utakuwa umemaliza na kibanda kitakuwa cha kwetu. Ni utaratibu na mkataba. Sasa shida iliyoko hapa kwetu, tunapeana vibanda au viwanja kama mtu anavyompa mtu mama yake au anampa mwanaye kwamba kiwanja changu kile hapa, nenda ukajenge. Hakuna mikataba, tunapeana tu, mwende mkajenge, wewe na wewe mwende mkajenge. Tutoke huko twende kwenye eneo la sasa kwamba eneo letu ni hili hapa, mkataba wetu unasema hivi kwa utaratibu huu, lazima twende huko. Lakini pia vile vibanda vya zamani, kibanda kiko mjini katikati Mkendo, ni cha halmashauri, kilishamalizwa kulipwa miaka nenda rudi, lakini utamkuta mtu analipa 50,000 kwa mwezi, chumba cha jirani kinalipa 600,000. Inaingia akilini?
Kwa upande wa vibanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliyapanga yote ambayo leo mnayazungumzia humu, na mimi nishukuru.
Naongea kitu ambacho tayari tumekwisha kiongea na tumekwisha waelekeza watumishi wa halmashauri. Lakini tumekwenda mbali zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Cha kwanza tuliomba tupate database, yani idadi ya wafanyabiashara wote kwenye halmashauri ya mji wa Musoma, kwa sababu huwezi ukasema unakusanya bila kujua unakwenda kukusanya kwa watu wangapi na unakusanya kitu gani. Hii tumekubaliana nao na nikawapatia maelezo. Tayari mkuu wa wilaya ameshaanza yeye na amepata kuna mapungufu ya idadi ya kati ya wafanyabiashara wanaofahamika na manispaa na ambao wako kule mtaani hawana leseni. Kwa hiyo nikataka na wenyewe wafanye kazi ya kwenda tulinganishe tupate uhalisia tukusanye vizuri zaidi. Lakini kingine, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuliweza kuwaeleza vile vile upande wa leseni. Viko vibanda vingi sana ambavyo havina leseni. Na nikawatolea mfano kwa manispaa moja, manispaa ya Singida, wao upande wa leseni wanakusanya shilingi bilioni 1. Na ni kadogo kale ka Singida, lakini wanafanya vizuri sana upande wa leseni. Kwa hiyo tukaona kwetu hapa kuna upotevu wa mapato upande wa leseni, kwa hiyo tuliwaagiza waende wafuatilie na nafikiri itaonekana vizuri kwenye kipindi kijacho. Lakini sasa niseme na nikaomba ushirikiano kwenye hili. Jana juzi nilikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi kule tukiongea na viongozi wangu, nikawaambia iko tabia ambayo mtu akija kuambiwa achangie pesa ya serikali kwa upande wa leseni na kitu kingine, yeye hukimbilia kwa viongozi. Kwa kipindi hiki sasa kidogo wasiwasikilize. Na hata mimi Mheshimiwa Mwenyekiti sitataka kusikia mtu akiniambia Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimefuatwa kuomba leseni. Ni wajibu lazima ilipe, tukusanye. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwenda mbali sana. Wakati mchangiaji mmoja anaongea hapa alisema hata Mstahiki Meya huenda na vibanda kwa sababu alikuwa ni diwani. Lakini mimi niseme tumekwenda mbali sana upande wa vibanda. Na tumesema hivi, wote tulio humu wengi wetu tuna nyumba. Lakini tukiangalia ile hati ya nyumba zetu ni hati kwa ajili ya makazi. Lakini leo pale mbele umeweka vibanda, wao wanakulipa wewe kodi na wewe hulipi chochote halmashauri.
Mkurugenzi, idara husika, watendaji, tunatakiwa tuwe wakali mara mbili zaidi tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo katika haya na vile vile ushauri tunaotoa yale maeneo vibanda ambavyo havikusanyi, vibanda ambavyo havikusanywi, anzeni kukusanya, kaeni nao. Kwa mfano kweli watu wa Bweri pale wamejenga wenyewe, mnafanya nao tu tathmini, wewe umejenga hapa, gharama yake ni milioni 4, sawa, milioni 4. Thamani ya hiki kibanda kwa mwezi kwa mujibu wa kodi labda ni 120,000. 120,000 wewe ili kujilipa ile milioni 4 uliojenga, maanake utajilipa labda kwa miaka 5. Kwa hiyo wewe utakuwa unalipa kwa mwezi shilingi 60,000, 60,000 nyingine inaenda kwenye deni lako. Ndio taratibu. Lakini kuacha tu mtu anasema nimejenga hapa silipi chochote, sio taratibu. Mimi nimekaa huko kwingine, walikuja na ajenda hizo hizo, tumejenga, tuambia sawa, thamani ya jengo uliojenga, kwa sababu hapa makosa pia yalifanyika. Wataalamu walitakiwa, kwa mfano kama Bweri, sio kila mtu ajenge kwa fikra na utashi wake. Ilitakiwa kuwa na BOQ na miongozo kwamba hapa Bweri tutajenga vibanda vya namna hii vyenye gharama hii. Huo unatakiwa uwe mwongozo. Sasa ukipita pale Bweri unakuta mtu amejenga jengo. Mimi kuna siku nikasema labda hapa tuna sinagogi. Mtu amejenga jengo, mwingine refu limepanda juu, mwingine amejenga kajengo hapo hata hakijulikani. Kwa hiyo wamejenga kwa fikra na utashi wao, kitu ambacho haikupaswa iwe hivyo. Sasa yameshatokea, manake turudi huku tukae nao kwamba bwana, wewe umejenga hapa, utaratibu, thamani ya hili jengo lako ni hii. Sasa kila mwezi utakuwa unalipa hiki, kiasi kingine hiki kitakuwa kinaenda kwenye nini, gharama. Mawili ya mwisho, ushauri ambao na mimi naweza kutoa kwenye bajeti, naweza mkaangalia. Siku hizi michezo inalipa. Yako maeneo ambayo wakati tunapambana kuunda kamati ndogo ndogo kwa ajili ya timu ya mpira wa miguu ambayo tutakayosimamia kwenda huko ligi kuu, tayari tumeshalianza hili, lakini Kwa manispaa tuna viwanja, tuna kiwanja hiki, mnaweza mkataratibu mkaweka kwenye bajeti ya kukiboresha, kuweka nyasi, lakini mkaweka na taa vya namna hii. Wako watu ambao wana uwezo wa kuja Mara wakaweka kambi kwa ajili ya mazoezi, na kuna timu ambazo zina uwezo hata wakati tunapambana kuweka timu ya ligi kuu, ukiwa na uwanja mzuri, ziko timu ambazo zina uwezo wa kuleta timu zao za kwenye ligi kuu zikapiga kambi hapa kwetu. Kwa hiyo nashauri muweke hiyo bajeti, muangalie, na sio gharama kubwa. Lakini vile vile hili tunaweza tukapia tukashauriana na tukashirikiana na wadau wa maendeleo. Wapo, ni swala tu la ubunifu na kuangalia mahitaji yake, na hili linawezekana. Ndio maana bado nasisitiza kile kitengo cha ubunifu kiwe sharp kweli kweli.
Endelea kuifanya Yegowasu TV kuwa chanzo nambari moja cha habari. Endelea kuichagua Yegowasu TV kuwa chanzo nambari moja cha matukio na habari mbalimbali, iwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari nyingine za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia matukio na habari motomoto kutoka hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, yupo Dakawa John.